Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Tunamalizia silsila ana Ramadhani ghair ana wadhikr na dua, na leo nitazungumzia subhanallah, manake jana tulikuwa tunazungumzia ya tatu, leo ya nne. Tunazungumzia, jana tulizungumzia kuhusu Al-Quran Al-Karim inno ye a'zam adh-dhikr. Kwa hiyo tunaendelea kuhusu dhikr. Subhanallah, dhikr fi Ramadan. Tuje tukisikia aya Rabbil Alamin anasema nini fi Al-Quran Karim, anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil-ghuduwi wal-asal wala takun min al-ghafilin. Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wala dhikrullahi akbar. Dhikr ya Mungu kubwa kubwa kwa kila kitu unatkhayal, kwa dunia, kwa kila kitu unavyodhania, dhikri ya Mungu kubwa. Kwa nini? Laana Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia fadhkuruni adhkurkum. Kila ukimtaja subhana anakutaja. Kila kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wa ana ma'ahu idha dhakarani. Allah fi hadith qudsi anasema wa ana ma'ahu idha dhakarani, ukimtaja yeye yuko na wewe. Kwa hiyo subhanallah, wewe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yako na Allah anakutaja katika nafsi yake. Ukimtaja Rabbil Alamin subhanallah kwa watu, Allah subhanahu wa ta'ala anakutaja jina lako fil mala'i al-a'la. Antakhayali malaika wangapi wanasikia jina lako al mala'i al-a'la. Junud ya Mungu subhanallah, wama ya'lamu junudu rabbika illa hu subhana. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikutaja itashuka rahma yake, fadhili yake, riziki yake, suturi yake kwako subhanallah. Wala dhikrullahi akbar, Allahu akbar. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala tukisoma al-aya ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Billahi alayki, hauhisi ukisoma bas mujarrad hadhihi al-aya bidhikri llah tatma'innu alqulub, moyo wako hivi unakuwa unaingia raha, tumanina, unaingia sakina, unahisi raha. Kisha ukija kuisoma al-aya wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hadhi wasfi ya munafiqin. Mungu a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Unataka kumjua mtu munafiq? Subhanallah, dhikri ya Mungu hamtaji Mungu sana. Yeye anamtaja Mungu lakini hamtaji sana. Alama mtu munafiq inno yeye hadhkur rabbil alamin sana, ana kidogo fakat. Fasi hatutaki tuwe hivi, hatutaki kuingia katika almunafiqin ya latif. Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuja fi surati al-Ahzab kawadhkur almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat, subhanallah, paka kaja fi nihayati alayat akasema wadhakirina Allaha kathira wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhim. Sasa tunataka kuingia katika hii, Allah subhanahu wa ta'ala yu'id lana almaghfira wal ajr alazim insha Allah, kwa dhikri ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Hata katika halati ya vita Allah subhanahu wa ta'ala akasema wadhkuru llaha kathira. Takhayali wewe katika vita na khauf na moyo, kila mtu anaogopa, kuna unakaa Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia wadhkuru llah subhanahu wa ta'ala. Afdal dhikr tulisema jana al-Quran al-Karim, baada al-Quran al-Karim afdal dhikr la ilaha illa Allah. Laana Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema afdal dhikr la ilaha illa Allah wa afdal dua alhamdulillah. La ilaha illa Allah unaweza kuitaja hivi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, au itaje la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulk wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir, kama fi dhikri al-adhkar as-sabah wal masa. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia hivi sahaba, jaddidu imanakum, yani jaddid imanak, uiwache imani yako kama inakuwa mpya, kama unaiweka mpya. Wakamuuliza vipi? Akasema hivi, akthiru min qawli la ilaha illa Allah, sema sana la ilaha illa Allah. Fahadhi dhikr la ilaha illa Allah. Baadaye tunakuja الاستغفار, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Ya Allah, الاستغفار inakuletea kila neema. Alistighfar ina kama kitu kibaya kinataka kukufikia, bilistighfar inahapisha. Kama adhab ya latif inataka kushuka, bilistighfar Mungu anaiondosha. Afdal waqt lilistighfar قبل عند السحر، عند السحر يعني قبل أذان الفجر. Weka قبل أذان الفجر baada ya kula suhuri yako.
Kai wastaghfirillah subhanahu wa ta'ala. Vipi unastaghfirillah? Unasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, au astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, au sema la dua Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, au sema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, au sema rabbi ighfirli wa tub alayhi innaka anta at-tawwabur rahim, au fi surati an-Nasr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo usema vipi? Useme subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. هذه هي الاستغفار. Kisha tunakuja طبعا أذكار الصباح والمساء, usiwache أذكار الصباح والمساء بعد صلاة الفجر, ukisha sali الفجر unakaa unadhkir, unasema dhikr الصباح والمساء, ذكر الصباح, na بعد العصر unasema ذكر المساء. Na subhanallah pia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. هذه الباقيات الصالحات. Na la hawla wala quwwata illa billah, kanz min kunuz aljanna. La hawla wala quwwata illa billah, yani Allah, mimi natoka kwa kila nguvu zangu naingia katika nguvu zako, kwa kila dhiki, kwa kila balaa, kwa kila ham na gham na huzun, mimi natoka naingia katika nguvu zako subhana. Na pia tunasema subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, kalimatan khafifatan ala lisan, nyepesi katika ulimi, thaqilatan fi lmizan, nzito katika mizan, habibatan lirrahman, Mungu anazipenda. Subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, subhanallah. Kisha tunakuja usisahau pia kusema adhkari aladhan. Adhkari aladhan yani almuadhin akiadhin unaradid wara almuadhin, kisha unasoma dua aladhan اللي هي ربنا atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati, afwan, unasoma اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة بعثهم اللهم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Hii بخصوص الذكر. Kisha pia الذكر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Unamsalia Mtume. طبعا أفضل الذكر siku ya Ijumaa الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, inaanzia min baad ghurub الخامس, siku ya الخامس jua likizama mpaka likizama siku ya Ijumaa jua linaendelea dhikri, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Subhanallah, sababu yake ustijab dua, sababu almaghfira, sababu Mungu anakupitishia ham na gham zote, anakutolea, anakuacha. Mungu subhanahu wa ta'ala anakusalia wa malaikate. Kila sala unayokumu, sala moja Mungu anakuwekea 10. Subhanallah, yani thawab nyingi sana. Kwa hiyo siku ya Ijumaa insha Allah unakuwa sana unakthir min as-salat ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Al'an tunimalizia dhikr, tunaingia dua. Allah, الصحابة رضوان الله عليهم siku moja walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na moyo zao inivunjika, wanamuuliza ya Rasulullah, Mungu yuko qaribun rabbuna fanunaji, yani Mungu yuko karibu tumuombe, au baid fanunadi, au yuko mbali tumuite. Subhanallah, kabla Rasul sallallahu alaihi wasallam hajajibu zikashuka alayat alkarima, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. هذه الآيات سبحان الله ukisoma tu unahisi Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia wewe, kaana Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia mimi nitakujibu da'wa yako. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah wanakuambia hadhihi alayat, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. أول شيء Allah kakuweka katika ibadu, yani wewe ukiwa unamuomba wewe unaingia katika ibadi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni qarib, kakuambia kama yeye yuko karibu sana na wewe. Subhanallah, aqrabu wa nahnu aqrabu minhu min habli alwarid. Allah qarib sana yuko kwetu. Bal alajib kaweka istijaba saria lidua, yani atastajib upesi. Ha? قال nini, kasema ujibu da'wat ad-da'i, yani wewe ombe yeye atakujibu insha Allah ya Rab. Allah yastajib du'ana ya Rabb alamin. Alajib sasa jamani, Allah هذه الآية inakuja بين آيات الصيام, inakuja katika بين آيات الصيام في سورة البقرة.
Kaana Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuambia anta saim, dua yako mustajaba, wewe omba bas, Allah subhanahu wa ta'ala haistajib. Laana alhadith thalath mustajab da'awatuhum, min dhimnihum katika hawa watu watatu اللي yustajab duahum da'wat as-saim la turad. Subhanallah. Kisha sio hivi, wanakuambia da'wat as-saim fi shahr Ramadan, kila yom wa kila leila, kila siku ukiomba na kila leila unayo da'wa mustajaba. Ya Rabbi ij'alna minhum, laana Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Walikulli muslimin fi kulli yawmin wa layla da'watun mustajaba, walisaimi da'watun la turaddu inda fitrih. Yani ukiwa qabl weka time kabla ya adhan al-maghrib, kabla ya al-iftar kwa 10 دقائق, dakika 10 tu fakat, weka ukae umuombe Mungu, muombe, muombe, umuombe na moyo wako maksur, umuombe na wewe unajua kama ndani yako yaqina na Allah subhanahu wa ta'ala atastajib. Umuombe na wewe usifanye upesi kama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anistajib da'wa yangu? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma, atakupa labda pale pale, au atakupa baadaye, au atakupa kitu bora kushinda ile wewe mwenyewe unamuomba, au atakubadilishia, au atakuwekea katika akhera. Kwa hiyo sisi hatujui, lakini wewe muombe, wewe unamuomba Al-Karim, Ar-Razzaq, Al-Mu'ti. Subhanallah. Kisha time gani nitahara dua sana? Wanakuambia baina al-adhan wal-iqama. Ay adhan, muadhin ukiadhin na ukisoma dua al-adhan, soma dua yoyote katika moyo wako, na sujud, ukiwa katika sujud, laana Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa qarib lilmuslim wa huwa sajid. Kisha akhir saa min yawm aljumaa, saa ya mwisho kabla jua aljazama katika siku ya Ijumaa. Wa akhir saa fi thuluth al-akhir min al-layl, ya usiku, thuluth al-akhir min al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala, ukiamka katika salati yako tahajjud, kama muombe Allah subhanahu wa ta'ala. ودعوة المسافر مستجاب، والدعوة عند نزول المطر، ودعوة الوالدين، mwambie mamako na babako wakuombee. Hamna kama da'wat alwalidain ya jamaa. Ya Rabbi يعطينا رضاهم ويجعلنا يعيننا على برهم يا رب العالمين. والدعوة عند الفطر، ndio hiyo خصصي 10 دقائق قبل الإفطار. Uanze vipi? Anza mshukuru Mungu useme alhamdulillah, Allahumma laka alhamdu kashukr bilhamd wathanaa والاستغفار, anzia istighfar, kisha salli ala nabi sallallahu alayhi wasallam, kisha aanza kumuomba biasma'i wa sifati. Tukisema vipi ni muombe biasma'i, sio nizkur zile Allah wallahu alladhi la ilaha illa huwa, la, yani kila dua naweka jina la Mungu, niseme ya dhal jalali wal ikram, ya mu'ti, ya razzaq, ya mujib, ya nikae niombe fi kul dua. Tamam. Kisha nidhkur khaira dunya wal akhirah, sio nikae bas ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق. Yote dunia, yote dunia, la, niombe duniani na akhira. Ha? ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Hii ndio tunaitaka. Subhanallah. Kisha wanakuambia kun lahuhan, ha? Lia kama huwezi kulia, tadallali, muombe kwa sauti, yani dhalil, na kama mtoto unamwona kama mtoto anakaa anang'ang'ania ng'ang'ania wewe hivi, hata unahisi uniomba dua yako unataka ina miaka 10, omba, usihisi, usichoke, lana Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma. Kisha kitu cha mwisho unaambiwa utlubillah ala qadri mulki, omba Mungu, unaona ala qadr mulki yake Allah, sio ala qadri ahlamik, sio kama we mwenyewe unavyotaka hilmi yako, yani vitu wewe mwenyewe unavitamani sio vikubwa sana, laana mulki Allah subhanahu wa ta'ala huwa maliku samawati wal ard la yu'jizuhu shay. Fatlub almustahil, omba kitu hata watu wote wanakuambia mustahil, hakitakuwa, we muombe subhana, na uweke ndani yako انه yeye hatastajib. Fa rabbil alamin karim hayy yastahi idha rafa abdahu an yaruddahu sifra. Allah subhanahu wa ta'ala ukiomba na mikono yako yako juu, yeye subhana anakuonea haya akurudishe sifr. Kwa hiyo yeye hawezi kukurudisha sifr subhana. Insha Allah rabbil alamin yastajib minna kulla da'watna ويعطي كل منا سئلة بحي يا قيوم. اللهم اجعل لنا دعاءنا في رمضان مقبولا وأعمالنا صالحة مقبولة يا رب العالمين، واجعلنا من المقبولين، واجعلنا من الفائزين، واجعلنا ممن عتقتهم من النار يا أرحم الراحمين. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.